Jeshi la Israel limesema limeanza hatua za awali za mashambulizi yaliyopangwa dhidi ya jiji la Gaza na tayari linadhibiti maeneo ya pembezoni mwa jiji hilo. Msemaji wa jeshi la ulinzi amesema jeshi litaendeleza mashambulizi dhidi ya kile alichokiita miundombinu ya kigaidi juu na chini ya ardhi pamoja na kukatisha utegemezi wa wakazi kwa kundi la Hamas. Operesheni hiyo ambayo imekumbwa na ukosoaji mkubwa inatarajiwa kuendelea hadi mwaka ujao, huku barua za kuwaita wanajeshi wa akiba zikitumwa kwa wanajeshi wa Israel wapatao 60,000. Sasa tunahoji, je, hatua hii ya Israel kuzidisha mashambulizi itafsiriwe vipi? Nimemuuliza Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati.
Hakuna tafsiri yoyote unaweza ukaiweka ikaweka sawa, kwa sababu unaona hata washirika wa Israel wamekuwa na mashaka na wasiwasi ambao hauna vitendo, lakini pia na wao wanakubaliana tu kuwa hali iliyopo Gaza sio sahihi kabisa. Ukisikia kauli za rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, anasema kuwa mashambulizi yanayoelekea Gaza au mpango mpya wa Israel kuelekea Gaza si tu kuwa utasababisha madhara kwa Wapalestina, lakini hata mateka wa Israel nao wako kwenye hatari kubwa, kauli ambayo inaungwa mkono na waziri wa kigeni wa Uingereza David Lammy, naye pia anasema kuwa mpango huu wa Israel ni mpango mbaya kabisa unaoelekea, lakini ni kama Israel wametia pamba masikioni, kwa sababu hizi ni kelele, unaweza kusema kama vile kelele za chura.
Hamas wamepoteza sana licha ya shutuma ama tuhuma kwa Israel kwamba imekuwa ikitenda uhalifu wa kibinadamu. Sasa watamudu kuendelea na kushikilia hao mateka wa Kiyahudi ama wafanyeje sasa? Maana maafa yanaendelea kuwasibu wao na raia wote wa Kipalestina wakiwemo watoto. Rabi.
Ya madhara ni makubwa kwa raia wa kawaida wa Kipalestina na hata Hamas wenyewe wameathirika kwa kiwango kikubwa, ukiangalia kuwa safu yao yote ya uongozi haipo tena, kuanzia kina Yahya Sinwar, kina Ismail Hania, lakini wote ambao walikuwa kwenye nafasi za juu kabisa za Hamas unaona kuwa hawapo tena wote, lakini still bado wameshikilia kile ambacho wanakiamini na lile tawi lao bado linaonekana limekumbatia silaha na hata maombi yaliyotolewa hivi karibuni na kile kinaitwa Jumuiya ya Waarabu. Unajua nchi za Kiarabu zile za Arab League zilikutana na kwa ushirikiano na nchi za EU na baadhi ya nchi zingine wakiwataka Hamas waweke silaha chini, lakini Hamas walikataa kuweka silaha chini wakisema kuwa uwekaji wa silaha zao chini ni pale ambapo watakuwa kuna taifa linaitwa Palestina, ndio wanaweza wakaweka silaha chini. Kwa hiyo hii ni kupoteza na hii ni athari kwa raia wa kawaida, lakini hili bado wanaliona, bado waendelee kushikilia kwa sababu hakuna ngao yoyote ambayo unaweza kusema sasa inaweza ikawaokoa zaidi ya kushikilia mateka.
Tukiangazia mwelekeo wa kisiasa, Rabi, ni kama Waisraeli wengi wanaunga mkono msimamo wa waziri mkuu wao Benjamin Netanyahu, huku Trump akijishughulisha zaidi na kutaka vita baina ya Ukraine na Urusi vimalizike, huku Mashariki ya Kati ambako anajulikana kuunga mkono Israel, lakini pia hashughulikii sana kuweka shime mzozo huu umalizike.
Kwa tathmini ya kawaida ya raia wa ndani wa Israeli, raia wengi wanapinga kile ambacho kinafanywa na serikali, isipokuwa serikali ya Israeli yenyewe yenye wahafidhina wengi ndio inaunga mkono hiki ambacho kinachotokea. Nilikuwa nikiangalia kura za maoni zilizotolewa na baadhi ya vyombo mbalimbali duniani ikiwemo Reuters kuonyesha hata uungwaji mkono wa ndani wa Marekani umebadilika, kwa sababu hata raia wa Marekani ambao kawaida huwa wanaunga mkono Israeli bila kikwazo, lakini juu ya asilimia 58 wanaonekana kuunga mkono Marekani kuitambua Palestina, maanake kuwa hawaungi mkono kile kinachotokea. Raia wa ndani wa Israeli walikubaliana na serikali yao katika mgogoro wa Irani, walikuwa wakiunga mkono, lakini hata kwenye vita ya Hezbollah waliunga mkono, lakini hili la Gaza limekuwa kubwa sana, na ndio maana unaona kuwa mpaka sasa hakuna nchi yoyote Mashariki ya Kati yenye maandamano mfululizo kuhusu vita vya Gaza zaidi ya Israeli, ndio yenye maandamano ya kila siku Tel Aviv na miji mingine. Hivi tunavyozungumza bado kuna maandamano yanaendelea kwa siku zote ambazo ziko.
Msimamo wa Marekani ni upi hasa kwa mtazamo wako hadi wakati huu?
Kuna mabadiliko ya sera ambayo sio rasmi na ambayo hayajatangazwa, kama vile Trump amevyoamua kuwa ni kama haoni kile kinachotokea, kile anachokizungumza kuhusu Urusi na Ukraini ukioni akikileta huku ambako ndio kuna madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo kuna kama Marekani kumpa Israel green light kuwa endelea, fanya unachotaka kufanya.
Ulimwengu wa Kiarabu wenyewe unaonekana kama umesalia kuwa mashahidi tu kwa yanayotendeka, mbali na juhudi zinazofanywa na Qatar. Pengine kuna mengine ambayo Huenda si dhahiri wanayoyafanya kujaribu kuwanusuru wa Palestina, au tuseme ndo hivyo, kila nchi inajishughulisha na yake.
Kiuhalisia, ukiwatazama washirika, mfano washirika wa EU wanavyobeba kilio cha Ukraini, hata juzi umeona karibu viongozi 7 wa nchi kubwa wameenda pamoja na Zelensky kule Marekani. Yote hiyo kuhakikisha kuwa msiba na mwenyewe. Lakini hapa Mashariki ya Kati kidogo kumekuwa tofauti, na hii yote inatokana na misimamo na itikadi, migawanyiko ambayo imeenea sana Mashariki ya Kati na ambayo ilipandikizwa siku nyingi sana. Hitilafu za madhehebu zimekuwa kubwa, lakini ule umimi umekuwa mwingi, lakini ile uadui wa Irani umekolea sana, na ndio maana Waarabu wamegawika kwa kiwango kikubwa. Ukitoa mkutano waliofanya mwezi Machi, wakakutana kule Misri katika ule mpango wa kunusuru watu wa Gaza wasiondolewe, lakini hata michango ya kuijenga Gaza ilikosekana kwa Waarabu. Lakini siku chache tu Waarabu walichanga matrilioni ya dola kwa uwekezaji wa Marekani baada ya Trump kutembelea pale. Ulimwengu wa Kiarabu umegawika kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana unaona kuna baadhi ya nchi chache zimebaki kuzungumza, lakini nchi zingine zimejiweka wazi kuwa ni washirika wa Israeli zikifanya biashara na Israeli. Misri hivi karibuni imefungua mpango wake wa kuuziana gesi na Israeli, mkataba wa zaidi ya bilioni 35. Lakini katikati ya mzozo tumeona nchi kama Morocco ikinunua silaha kutoka kwa Israeli, lakini hapa hapa kwenye huu mzozo tumeona ushiriki wa karibu kabisa wa nchi ya Imarati pamoja na Israeli. Kwa hiyo hawa ndio wenye msiba. Kama wenye msiba wenyewe hawalii msibani, sidhani kama kuna mwingine anaweza akalia ambaye kuwa hao ndugu sio wa kwake.
Kwa hiyo hili ni funzo kwa wengine kwamba mwenye nguvu ndio mtawala, na Wapalestina wamekuwa kama ni mfano wa wengine, au sasa hatima yao itakuwa vipi?
Tafsiri ya moja kwa moja hapa unaleta kuwa kuna ukiukwaji mkubwa sana wa maadili ya kiulimwengu, na kuna kitu ambacho bado nadhani ulimwengu unatakiwa ukitafakari kuwa ukiukwaji mkubwa huu wa sheria za kimataifa ambao unapata baraka nyingi kutoka kwa mataifa, huoni mataifa kuchukua hatua zozote dhidi ya kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo unakaa unajiuliza mara mbili mbili kuwa nini ambacho hakipo sawa hivi sasa kwa ulimwengu wa sasa. Lakini yote kwa yote kuwa ulimwengu kiuhakika hauko sawa, kwa sababu tunaona tu tangazo la Marco Rubio la leo la kuongeza vikwazo kwenye baadhi ya maafisa wa mahakama ya ICC. Yote hii ni ishara ya ulimwengu kutoka kwenye njia zake ambazo ndizo ambazo tuliaminishwa kuwa ulimwengu unaishi kwenye mifumo ambayo imewekwa ya haki ambayo itawatendea haki watu wote na nchi zote, lakini tunaona kuwa ile haki inaweza ikaenda kwa wengine, lakini kwa wengine haiwezi kwenda.
Ni Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati. Kusoma taarifa hiyo na nyingine nyingi, tembelea tovuti ya BBC Swahili uweze kujisomea taarifa zetu mbalimbali hapo. Asante sana Frank Sababu Amos Babaneli, unasema unafuata matangazo haya 5 juu ya 5. Ali Ismail Mbaga unasema Mwenyezi Mungu ailetee Gaza nusra kubwa, amen. Sharmon Kurunziza unasema nawapata vizuri kutoka DRC, nawapenda sana. Ajiare unasema asante BBC Swahili. Haya, Ismail Saki kutoka Mandewa, Singida unasema ni kweli hizi nchi hazipo sawa, hasa nchi za Kiarabu. Zingekuwa sawa Palestina wasingeteseka hata kidogo. Revocatus Claver kutoka Lubanda, Busanda, Geita unasema asante kwa matangazo haya.